Wakenya, Wakenya, kwa hichi mlichokifanya awamu hii, majirani zenu wa Tanzania tutaanza kuwaogopa, tutaanza kuwaogopa. Sio Watanzania tu, dunia nzima itaanza kuiogopa Kenya. Eh? Imagine Watanzania tupo
Wakenya, habari motomoto kama hii mnaachaje zinipite mimi kweli? Mnaachaje zinipite? Eti Mkenya akamsimamisha mwanapolisi barabarani. Kulikuwa na kura inaendelea kule mikoani Kenya. Sijui ya mbunge fulani inaendelea kule Kenya. So walikuwa wanasimamisha wanapolisi kwenye barabara kuhakikisha wanapolisi wenyewe waweze wakaiba kura yenyewe. Hawana kura, mavijikaratasi za kura ndani ya bagi zao, kwenye mikoba zote wanazisearch. Wanamwambia toa mkoba, hebu nitazame ndani kama kuna vitu yote mnaingia nayo kule ndani. Yaani wanahakikisha hamna chochote mnaingia nayo kule ndani. Badala ya mwanapolisi sasa hivi kumsearch mwananchi, sasa hivi ni mwananchi tokea Kenya anamsearch mwanapolisi. Ila nyinyi Gen Z tokea Kenya mtatuonyesha maneno kama yaliyomo yamo, mnipatie habari zingine.
Kenya ni watu ambao hawataki kuona mambo yananyooka kama yalivyopangwa. Tayari huko. Eh?
Ujasiri wa Wakenya na hekima ya Wakenya ni jambo ambalo limebaki kwenye akili ya watu wengi ulimwenguni, kwa sababu Wakenya ni watu ambao wamejawa na hekima tele na pia walio na ujasiri kama wa simba. Wakenya ndo wakina nani? Wakenya walitokea wapi?
Tanzania, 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 njooni muone Kenya. Kenya wanakagua maaskari wao, wanakagua maaskari wao kwa uchaguzi mdogo tu, uchaguzi mdogo wanakagua maaskari wao. Hey, wewe Tanzania, kujeni muone Kenya, kujeni muone mtiririko wa matukio, mtiririko wa matukio yuko Kenya. Kujeni muone Kenya, vitiririko vya matukio. Yaani Wakenya wanakagua maaskari wao, wanakagua hadi wakuu wa maaskari hao wakubwa wanawakagua, mmebeba nini? Hawakagui state kuchukua bunduki, kuchukua risasi, hapana. Begi zenyu zimebeba kura, basi.
Wagye fa bi tv na
Hata kama mtu ako na karatasi ya kura wanachukua, wanaenda nayo. Hivi Tanzania naweza hii? Tanzania naweza hii?
ɛnuru fiara bɛka ne na.
Guys, welcome back to our YouTube channel. And of course, Kenyans are trending once again. Eh? Hebu niulize tuna trend juu ya nini? Just imagine history ya OLKALAU mazee imeshafika Tanzania. So Watanzania hawaamini, they are in disbelief, they can't even imagine hata kidogo hivi. Like yani Wakenya wana search polisi. Na si ati kusearch, wamewapangisha line wanawasachisha. No, bring your bag one by one, one by one. Vitu tulikuwa tunafanyiwa tukiwa shule. Unakumbuka tukiwa shule pale venye mlikuwa mnaingianga hivi parade siku ya kwanza hivi mnaambiwa mpange hivi line. Hivyo ndio Wakenya wanafanyisha polisi. Na unajua this was just a by election. Just imagine what can happen in a real election next year. Hey, manze ni kubaya. Wakenya wako na hasira ingine iko loud yani kabisa. Like this is literally a very noise making hasira. Mimi nakwambia ni mbaya. So Watanzania wako in disbelief. They can't imagine kitu kama hiyo. Unajua like hao, unajua venye kuna venye wanakuwa wamechukua pa polisi, wanawaheshimu, wanawaogopa. Wakenya nini polisi kitu gani? Sisi ndio tumeandika kazi, nakwambia ni mbaya. We are trending once again. And unajua hizi ni vitu za kawaida. Kenya tumezoea kutrend each and every day. Kuna mtu atasema oh, sijui we are trending in a wrong way. And there is nothing wrong in that. Totally there's nothing wrong in that. Yani hiyo inaitwa kuweka Kenya straight. Watu wanajua tumepewa. Listen to some of the Tanzanians reaction, then we'll come back and talk. But don't forget to support the channel.
Hii nayo ya Wakenya kuwapiga tero mapolisi zao, yani kuwapiga sachi mapolisi. Hii nayo imekaa kigaidi guy. Eh? Imekaa kiunyama. Yani raia wamechafukwa vibaya. Kenyans yani nyie ni hatari. Unajua Tanzania unaposema polisi, yani Tanzania unaposema polisi, oya, kila mtu anaanya anaangalia hivi, au mapolisi wa Kenya wamekuwa wapole sana, au mapolisi wa Tanzania ni wakali kuzidi. Oya, hili swala la huko Nyandarua County, Nyandarua sijui Olkaila, sijui Nyandarua County. Nasikia kulikuwa kuna election ndogo imefanyika. Sasa sijui wananchi walikuwa wanajua wameiba kura, sijui imekuwaje. Jamani, unashusha mapolisi, Unawasachi kwenye begi zao, yani unawapiga telo. Huku TZ tunasema kuwapiga telo, yani kumsachi mtu ni kumpiga telo. Sasa sio kupiga telo tu mtu, wamepiga telo mapolisi. Tanzania hata polisi haitwi, yani umwite we polisi sijui hivi huwezi ita. Sasa Kenya mnapiga telo polisi. Unampiga telo polisi, yani unamsachi polisi. Ai, hii kali ya mwaka. Kali ya mwaka. Mimi najiuliza mmejianzaje? Yaani unajua bado nawafikiria. Hii clip sijatoa toka asubuhi, nilikuwa bado nawaza niongee vipi kwa sababu huwa ni kitu cha ajabu sana. Unampiga tero polisi. Ai! Au sisi Tanzania mapolisi zetu wamezidi ukali? Au sisi mapolisi zetu ni wakali kuzidi? Mbona sisi mapolisi zetu huwezi, na ukijaribu moto unao. Nawapigia na magoti. Nyie ni sijui wanapigiaga saluti mkono wa huku nisije nikakamata sijui wa huku. I don't know. Nyie ni
Haki watu wa jumuiya wa mtiririko wasione hii. Watu wa mtiririko, huku ni Kenya, huku ni Kenya. Hawa ni wananchi wazalendo wanapiga search mapolisi. Mumeelewa? Huku inaitwa OLKALAU, OLKALAU, OLKALAU. Wanapiga search polisi, si polisi wanapiga search raia. Hapo ni opposite. Hapo ni kipande upande, opposite, si ndio? Ndio ni waelewe. So huku ni Kenya, huku ni Kenya, sawa? Huku ni Kenya. Huku ni OLKALAU. OLKALAU ni noma, ni hatari, ni danger.
Tunawapenda. Mimi nawaheshimu, ujue nimekuja hapa nikiwa macho ya hawa watu. Yes. Yes.
Bagi na badili ndio ile pia. Kuna kitu kama karatasi zote ni nguo.
Gari yote
Hawana pahali ya kulala, sasa penye wanawekwa ndio wanaweka
Hata hizo tunaona tu.
Haya, niitieni nchi zote zinazozungumza Kiswahili, njooni. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha ni lazima uwe na rafiki Mkenya. Oya, familia yangu ina strategy, yaani wanajua wanaanzia wapi, wanaishia wapi. Umeona walichokifanya Kenya, tungekuwa kama wabongo, walichokimaliza wao ndo tungeanza nacho sisi. Watu tunapenda ulabu mwanangu.
And I'm telling you now, bado mi nakwambia 2027 itakuwa mbaya. 2027 it will be bad. Just trust me. 2027 it will be more than even what wewe kama that was just a by election. Na hiyo by election ilikuwa ni sure bet tu mtu wa DCP angeshinda. But unaona venye Wakenya wana deal na polisi, hakuna kuiba kura kabisa. But then unajua hizi ndio naona tactics za kuiba kura. Unapata sijui mapolisi wameingia nini nini. Unajua it's very hard to search police. Actually polisi ndio wanasearchingi raia. So huku naye it was the other way round in OLKALAU. Trust me, 2027 itakuwa noma. Kuna mahali penye this time round Wakenya wamesema wanalinda hizo kura zao. Hata hivyo mnasemanga ati watu wapige kura waende home. Wamesema hakuna kitu kama hiyo. Tunapiga kura, tunabaki hapo, tunalinda kura, tuna make sure hakuna kura yoyote hata moja inaibwa. Ni mbaya. They are called Kenyans. What Kenyans can't do doesn't exist. Wewe juanga tu hivyo. Hii hata hakuna kubargain. Wanaitwa Kenyan, the capital city of Africa. The capital city of Africa. We niambie ni nchi gani ushaisikia wanafanya kitu kama hiyo? Just tell me, niandikie hapo comment section a country that you have ever heard wakifanya kitu kama hiyo. Hata country gani, hata country gani, hata ya majuu. Otherwise tell me your opinion down in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget support the channel. See you in the next video.